Jirani mchoyo, oya mchoyo, jirani mchoyo huyo, ah, ona mchoyo.
Mbona haunipi?
Sikupi.
Haunipi? Kwa nini?
Sikupi.
Ah, Gabu. Ninaomba biskuti.
Sitaki.
Ah, Gabu. Si unaona hiyo biskuti ni nyingi kabisa, biskuti ya kutosha, unaona imejaa hapo, alafu unasema unipi Gabu. Kwani shida nini?
Vyangu haviliwi, tafuta vyako. Hii nyumba yetu ina namba, kwa hiyo na mimi vitu vyangu vina namba. Sasa unataka nikupe? Najua hivi ni namba ngapi? Mimi ndio mkuu wa kamati ya wachoyo wote duniani. Sifa zangu zimetapakaa Afrika Mashariki na Kati. Wananijua mimi ndio Gabu OG, hapa mtu atoboi. Kule China wananiita Kinjekitile Ngwale. Hiki kipaji sijadandulodi. Nimeishi kwako mwenyewe.
Shikamoo mama. Yes, jambo za huko? Ah, huku tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu pakubwa tu mama. Sijui huko wewe. Ah, okay, familia yangu hapo, mke wangu ajambo hapo nyumbani? Naam. Eh, ah, Sasa mke wangu si nimwambie aje kwanza apumzike huko nyumbani siku mbili tatu, alafu nikimhitaji nitampigia simu aje. Shida haipo, ila ni vile tu niliona aje kwanza apumzike huko nyumbani mama. Sijui unajua na wewe una shughuli zako, labda anaweza akakusaidia kazi huko. Sasa mama mkwe, maana mke wangu changamoto yake ilikuwa ni kwamba ajui namna ya kubalance matumizi. Alikuwa ajui namna ya kubalance matumizi. Nikimwachia 1,000 unakuta yani ameiharibu haribu tu. Nikinunua mboga kama ni kilo 1 ya nyama anapakua ovyo ovyo, anakula na gabu, nakuta chakula hamna mama. Wewe ni mama mkwe, unaona, nimekuheshimu wewe kama mama mkwe, lakini hii sehemu ulipofika kunishauri kwamba eti kuniita mimi nina choyo, hapo umenikosea, kwa sababu mi hiki chakula ni changu. Yaani mama mkwe, hiki chakula ni changu, sawa? Nisikilize sawa, nisikilize, sio kwamba nakutukana, hapana. Yaani sikutukani, ila nasema kwamba hiki chakula ni changu, kwa hiyo nina haki ya kumrudisha mke wangu huko kwako, kuja kwangu tena huko mpaka nimpigie simu aje, na nisipompigia simu asije akatarie huko.
Jirani mchoyo, oya mchoyo, jirani mchoyo yo, ona mchoyo, jirani mchoyo, oya mchoyo, jirani mchoyo yo, ah, ona mchoyo. Ni mtu wa mipango, yani muda wote majigambo, anajora kashafanikiwa. Jirani yangu au mwelezi jambo, nyumba imekosa utulivu. Jirani.
Mafuru, nikwambie kitu, ile biashara mwanangu, tumeingia chaka. Yaani hapa nilipo sina hamu hata kidogo. Yaani mara 10 tungeuza hata ubuyu, lakini hayo mahindi yaani sokoni pale, yani wateja hawaji, Wenzangu lakini naona wanapata wateja wanauza, lakini mimi sasa hamna. Wateja hawaji kabisa. Yaani nimekaa mpaka nikawa nasinzia, nashtuka, Nasinzia mpaka naota kwamba kuna mteja amekuja nimhudumie, nashtuka simuoni. Kiufupi nimechoka sana. Yaani ile biashara mimi naona hayo mahindi ni afadhali tuyachukue twende tukayasage unga afu tule ugali, alafu sasa tubuni biashara nyingine.
Baba, nikwambie kitu, inatakiwa ujue kwamba mwanzo ni mgumu. Hakuna pesa inayopatikana kiurahisi, kila pesa ni ngumu. Baba, usivunjike moyo, siku zote ndivyo maisha yalivyo. Mwanaume halisi akianguka hawezi kukata tamaa, anaangalia wapi amejikwaa, halafu anaendelea na safari. Kwa hiyo baba, hautakiwi kuwa mnyonge. Kataa unyonge kwenye maisha yako. Mi naamini utashinda. Kama leo mahindi hawajanunua, basi haikuwa riziki yetu. Kwa hiyo tusikate tamaa na kesho tena tuende kuuza. Naamini Mwenyezi Mungu atatusimamia, tutapata na sisi.
Mwanangu Gabu, nimekutoa auti, nimekuleta hii sehemu tulivu na hiki chakula ili nikueleze mambo ya siri sana kwenye hii dunia. Unaona hii dunia, Hii dunia ina siri sana, kuna vitu vizito yani vimejificha, huwezi ukaviona kwa macho mawili. Na ukiona kila nyumba imesimama, ujue kila nyumba ina utaratibu wake na ina sheria zake, na kila familia ina misingi yake. Kwa hiyo ukimuona baba na mama, ujue ni chanzo cha kupata watoto. Kwa hiyo just imagine Gabu, wewe ni mwanangu. Kwa hiyo mtoto na baba inatakiwa tuwe kitu hiki kimoja ili tuweze kwenda sawa. Unaona? So unaona? Ashum, saizi mimi nipo mwenyewe na wewe hapo Gabu. Saizi mama yako yupo huko kwao, nimempiga full stop kwa sababu ana uharibifu wa vyakula. So unaona? Kwa hiyo leo nimechukua chakula changu hiki nimekuja nacho huku na wewe nimekuleta huku kama shahidi. So unaona? So unaona huku hakuna mtu. Ingekuwa vyema kama ungeanza kunihesabia uone kwamba nitakula tonge ngapi na pia nitachukua mboga mara ngapi, nitamega mara ngapi. So Gabu, kwa hiyo mbona uhesabu la?
Yaani kikuendekeza nitakufa na njaa.
Jansi, ulikatalia biskuti yako. Ulikatalia biskuti yako na kuomba Gabu, naomba biskuti. Unasema kwamba biskuti yako ina namba. Sasa basi nikupe taarifa, sawa? Hiki chakula kinaliwa na watu ambao wana namba ya NIDA. Una namba ya NIDA? Umri wako hujatosha kuwa na namba ya NIDA. Kwa hiki chakula kikuhusu. Sasa mbona unataka kula hiki chakula wakati hauna namba ya NIDA? Nitakupasua. Nitakupasua wewe. Wewe. Yaani wewe niletee mazoea tu. Mama yako yupo nyumbani kwangu kwa ajili ya hiki chakula. Alafu wewe. Alafu wewe utakuwa unifahamu vizuri, sawa? Mimi hapa yani kila mtu ananijua. Yaani mtaa mzima wananijua kwamba chakula changu hakiliwi. Na kupiga ngumi na kupasua sasa hivi. Mimi nimekukataza kwamba jana ulikatalia biskuti yako, kwa mimi nimekuleta huku kama shahidi uangalie kwamba uone ni jinsi gani vyakula vinavyoliwa. Tunakula vyakula vyetu tunaona ona hivi. Haijalishi kwamba wewe ni mtoto wangu, wewe ni nani yangu. Mimi nakula chakula changu na huko hapo unaniangalia. Oya Gabu wewe, oya. Oya mimi nishavurugwa. Mimi sina undugu kwanza kwenye chakula changu mimi sina ndugu. Kwenye chakula mimi sina ndugu. Huo ndugu unatoka wapi sasa kwenye chakula? Kwa hiyo umeona chakula nimeleta, mimi nimekuleta hapo wewe kama shahidi tu. Uangalie kwamba ni jinsi gani baba yangu mzazi anakula vyakula vyake na bila kunikaribisha. Nikuokotee jiwe. Hata.
Jirani yangu anatisha jamani, ana roho mbaya, kuwafukuza wageni nyumbani, wala honi haya. Jirani yangu anatisha jamani, ana roho mbaya, yeah. Kuwafukuza wageni nyumbani, wala honi haya. Jirani mchoyo, oya mchoyo, jirani mchoyo yo, ona mchoyo, jirani mchoyo, oya mchoyo, jirani mchoyo yo, ah, ona mchoyo. Ye ni mtu wa mipango, yani muda wote majigambo, anajora kashafanikiwa.